TUBONGE. Na Amri Mwingwa.
Brother, vipi?
Ah, fresh.
Kama kawaida.
Fresh sana.
Au sio?
Kwema.
Kwema.
Basi poa, karibu.
Hii ni Amri TV na leo tunabonga na wewe, tuko mtaani hapa, sawa?
Ndio.
Nitakuuliza swali moja. Unalijua neno sound? Ushawahi kulisikia?
Ah, neno sound nalijisikia. Nalisikia mara nyingi watu wakilitumia neno sound.
Wanalitumiaje?
Ah, unakuta kama mtu unamdai hivi, anakuja hapa anambia, "Ah, brother, naona umenipiga sound." Eh? Au nataka nikampige sound jamaa anitie hata buku hapo. Namna gani vipi? Ndio ninavyolielewa mimi watu wanavyolitumia asilimia kubwa. Yaani ninavyoelewa mimi kwa jinsi watu wanavyolizungumzia kwamba umenipiga sound ni kama yani umemuongopea.
Oh.
Eh,
Okay. Basi pamoja sana.
basi naitwa Sam.
Unaitwa nani? Sam.
Yeah.
Kazi yako?
Kazi yangu mimi ni fundi hapa.
Ah, baridi haina noma.
Eh.
Poa. Brother, mambo vipi sasa?
Ah, bwana safi vipi?
Safi kama kawaida.
Ah, fresh mambo yanaendaje?
Poa.
Karibu ala mada mezani hapa bwana.
Au si haina noma.
Ndio.
Naomba ujitambulishe kwanza.
Bwana, kwa majina naitwa Bakari Nasoro Pelembo aka Minyororo.
Ndio. Minyororo.
Ndio bwana.
Okay, bwana Minyororo, na swali naomba nikuulize hapa.
Ndio bwana, uliza.
Ushawahi kusikia neno sound?
Neno bwana saundi shai kulisikia sana.
Ndio.
Ndio.
Sound wewe unaielewaje?
Saundi bwana, kwangu mimi ninavyoelewa ni neno kama linalotumika la mitaani kama udanganyifu fulani.
Ndio.
Eh.
Ah, mfano.
Mfano bwana saundi, mtu anaweza kaja hapa akakwambia bwana Bakari sehemu fulani bwana, au bwana Bakari, hebu nikopeshe 20,000. Baadaye ukampa ile hela, baadaye kwenye kukupa kukurudishia hela anakuzungurusha. Kwa hiyo ndio maana tunasema kanipiga saundi. Kwa hiyo mimi ndio uelewaji maana saundi ni uzungurushaji fulani au udanganyifu. Eh.
Sawa sawa, pamoja sana ndugu yangu.
Bwana poa, nashukuru bwana.
Haina noma. Minyororo au sio?
Ndio bwana, naitwa bwana Minyororo, ndio.
Almaarufu. Kazi yako hapa nini hapa?
Mimi kazi yangu bwana ni bodaboda.
Ah, unapiga vichwa.
Ndio. Ah, kama kawaida yangu bwana.
Haina noma.
Eh.
Pamoja. Sister vipi?
Poa, mzima.
Mzima. Unaitwa nani?
Naitwa Isabela Magada.
Isabel Magada.
Mm.
Na unajishughulisha na nini?
Ah, mi najishughulisha mama ntilie.
Mama ntilie? Ah, okay, haina noma. Naomba nikuulize swali moja.
Sawa.
Ushawahi kusikia neno sound?
Ndiyo, nishasikia.
Sound unalielewaje au umesikia linatumikaje?
Saundi mi najua ni mziki. Ila pia wanatumia vijana wengi kusema saundi, amemsaundisha, amempiga saundi. Yaani mi nalielewa kama kumtongoza mtu, unampiga saundi. Sasa sijajua kwa wengine wanalizungumzia vipi.
Ah, okay. Yaani ukimtongoza mtu ni sawa, unasema unampiga sound, si ndio?
Eh.
Ah, okay.
Au kama wataka umkope mtu hela, ngoja nikampige saundi jamaa yangu fulani hivi. Hivyo tu.
Kwa hiyo ni kama kumdanganya.
Ni kama kumdanganya, yani kama kumdanganya tu mtu hivyo.
Kitu ambacho sio ukweli.
Mm. Yaani kitu unachozungumzia ni cha kweli, ila sasa ile ku sound ni kama sijui ni nini sasa nisemeje yani. Lakini ni kama kinogesho fulani hivi.
Okay. Nimekupata. Asante sana.
Sawa.
Pamoja sana.
Poa.
Safi kama kawaida.
Kama kawa.
Unaitwa nani kwanza?
Kwa majina mimi naitwa Ramadhani Swalehe Nkulehi aka BOB Micharazo.
Sawa. Yeah.
Yeah.
Unapiga mishe gani hapa mjini?
Ah, kazi yangu mimi bodaboda. Si unaelewa tena watoto wa kitaa.
Nakubali.
Yeah.
Kuna neno moja nataka nikuulize. Neno lenyewe ni sound. Neno sound ushawahi kulisikia?
Sound nalisikia sana.
Na unalielewaje?
Mimi kama mimi nalielewa kwa mambo mengi mengi sana.
Ndio.
Yeah.
Hebu tuelezee kidogo.
Sound. Mimi kama mimi bwana sound naielewa. Mfano mimi hapa BOB kuna mchumba na mhitaji, ushaona.
Yeah.
Alafu pato sina. Yaani kifupi mazingira yangu mabovu kabisa.
Yeah.
Nitafanyaje ili mchumba nimpate? So lazima nifanyaje? Nijikweze kidogo kwa mchumba kwamba mimi kama mimi ukinikubali utapata vitu vizuri, ushaona.
Ndio.
Pili, kwetu mimi kuna pesa. Unamjua Mo yule mimi ni brother, ushaona?
Yeah.
Yeah.
Nakubali.
Ukimcheki mtoto ni mzuri wa kwenda, kwa maisha safi, gari zuri, ushaona. Mimi kama mimi bodaboda mnuka vumbi, sielewi. Nikimcheki mwanangu Gift yuko safi nini, pamba kali, yaani maisha yake yako safi. Ushaona? Lazima niingie kwa Gift nikamwelekeze, bwana kuna moja mbili tatu, nimekutana na mchumba. Alafu mimi sielewi, ushaona, sina pesa, pamba sina. Wewe mwanangu unanisaidiaje ili ni save nimpate mchumba? Ushaona? Mwana kama mwana lazima mimi afanyaje? Anielewe. Ushaona?
Nakubali, nakubali, nakubali.
Ushanipata brother? Yeah.
Kwa hiyo sound ni kama vile unamuongopea fulani hivi.
Namuongopea mchumba. Nachukua mazaga kama vile natupia nini eh?
Ili aelewe.
Unajua nang'aa kama Dino au sio brother?
Nakubali, nakubali sana.
Pamoja. Ushaona brother?
Pamoja sana.
Nang'aa. Nikitokea kwa mchumba nini?
Eh,
Ah, kitu cha kwenda.
eh,
Mara nimemtoa out kidogo bibi ya viwili vitatu
eh, uhakika.
namchombeza chombeza. Si unajua watoto wa kileo.
Anajua kwamba mwamba uhakika.
Ukimwonyesha Wamasai wawili watatu anajua kweli baharia huyu anazo.
Eh, anazo.
Umeona?
Nakubali sana brother. Pamoja sana.
Fresh.
Haina noma. Brother, mambo vipi sasa?
Mimi nashukuru Mungu, sijui wewe.
Safi, uko poa?
Safi tu, Mungu anasaidia.
Safi. Kwanza tunaomba ujitambulishe, unaitwa nani?
Mimi bwana, kwa majina naitwa Mawazo Amadi Kilimo.
Ah, Mawazo Amadi Kilima.
Ya AKA.
Ah, okay, sawa. Unajishughulisha na issue gani hapa?
Mimi bwana niko hapa nafanya biashara ndogo ndogo
Okay, biashara za
kama kuuza mafuta.
Okay, pamoja sana. Kuna swali moja naomba nikuulize hapa.
Swali.
Yeah. Neno sound unalijua vipi wewe na linatumikaje mtaani kwenu?
Neno sound.
Yeah.
Neno sound mimi kama mimi. Neno sound kwa kulifahamu kwangu, yani sound ni kama sauti.
Ndio.
Sauti.
Sawa sawa.
Na sound jinsi inavyotumika mtaani ni tofauti lakini na sauti ninayofikiria mimi.
Ndio.
Mtaani jinsi wanavyotumia sound. Sound ni kama unapoongea na mtu kama kudanganya fulani. Ndivyo ninavyoelewa kwamba na sound.
Sawa sawa.
Kwa mfano naweza nikamwambia mtu bwana, namfunga kamba yani.
Okay.
Unajua pale kuna ajali imetokea pale. Nampiga sound ujue yani namdanganya.
Sawa sawa.
Unaelewa?
Ndio, nimekuelewa.
Mimi huo ndio ufahamu wangu.
Ah, pamoja sana.
Ndio.
Haina noma ndugu yangu.
Basi hawa nashukuru.
Tuko pamoja. Shukrani sana.